Usikii mazee, ndio nimetoka pale Healthwise kwa Dr. Moses Kihogu. Nimeipata vizuri, big up mzee mazee. Na kitu alikuwa anaongelea pale ilikuwa story ya kunyonga. So alikuwa anauliza, okay, alikuwa na advice kama kunyonga ni kitu mzuri ama kunyonga ni kitu mbaya. Now, akiexplain amesema that kama lazima unyonge, make sure that hautumii sabuni because sabuni inaingia hapo hivyo kwa deki inafunika mucous membrane. Daktari nimeipata ama anawaambia jaba. Like inaweza affect hiyo shughuli, lakini sasa acha tuanze penye alianza. Now akibonga alianza na the bad side. Alikuwa anasema that kitu ya kwanza kuna reduction of semen volume. Hapo tutaguzia. Twende ya pili, burning sensation. Yani umemaliza kunyonga alafu ukienda kunyora unasikia ni kama unachomeka. So ngori yake ilikuwa anasema that one inaweza kuwa ni lube. Kama lazima unyonge, tafuta lube za kufanya hiyo shughuli. Usinyonge dry fry na mkono. Na pia bado alikuwa anasema that usinyonge, unanipata, na any other lubricant, like tafuta lube, kuna specific ya hiyo kazi na ukitafuta utaipata. Juu alikuwa anasema that watu wengine wanamalizanga kunyonga alafu mtu amemalizia na injury, blisters. Mbona? Kwa sababu unanyonga mkono tupu. So alikuwa anasema hapa hivi essence ya kuleta lubricator mzuri ni ndio ufanye hiyo kunyonga like ikae kama senye ya ukweli, because kulingana na huyu daktari, hata mimi nimekaa nikashangaa, ai, daktari anasema ati hakuna difference yoyote between mechi, between kunyonga, hata between kuvaa CD, like zote ni the same because ile energy enye ungemwaga ukinyonga ukiwa solo ndio the same same energy, unanipata, enye unamwaga ukiwa na dem. Una get vile huyu daktari anasema. Ni daktari wewe, usijaribu kupinga mambo ya daktari. Na bado alikuwa anasema that kama wewe unanyonganga mara kadhaa kwa siku, like kunyonga mpaka imefika mahali ina affect daily schedule yako, sijui kuna unanipata, like yani hata ukiwa tao, ukiwa kwa mat unanyonga, uko kwa mall unakimbia mbio mbio kwa choo unanyonga, unanipata? Na bado alikuwa anasema that kitu ya mwisho, kama kunyonga ni coping mechanism kwako, like ukiwa na stress unanyonga, ukiwa na guilt, like ukimaliza saa kunyonga, saa ni point ingine unapatwa na guilt, wewe pia ni mtu mwenye unafaa uache kunyonga, sababu yeye kulingana yeye anasema that story zote za religion, story zote za culture haziko kwa story ya kunyonga. Like sijui Bazenga anachukulia aje kunyonga, we wazee, ama nyinyi mnachukulia aje kunyonga? Now tukikuja kwa the good side, because according to yeye kuna the good side, anasema that ukihave masturbation, unanipata, inazuia STI, UTI, early pregnancy, gonorrhea na hizo vitu zote. Kama kunyonga itafanya usifanye criminal activity. Hiyo saa ni kama for example uko kwa keja kuna kashori kadogo, ama for example kuna mtu mwenye unaweza najisi hapo, like ukinyonga itakusaidia wewe kuavoid kuenda korokoroni juu once sasa unajua ushapata post nut clarity, kichwa yako itakuwa clear. Kitu ya mwisho ni, okay, si ya mwisho, ingine ni kama kunyonga inakusaidia kukupatia confidence, that's if kama unapatana na partner mpya, unanipata? So anasema that kuna wasee wengine wenye wanga wana prefer wananyonga, ndio sasa round 2 yao wakiingia mechi, dem atadhani ni round 1, anashangaa, na huyu jamaa ame last long, kumbe huyu jamaa mazee alikuwa ashajishughulikia ile pande ingine. Kitu ingine pia ni kama ni adventure, yaani kama ukinyonga unataka kujua for example kama una lastingi dakika 5, unanipata? So ukinyonga hizo dakika 5 then ukamkunyonga tena, unafaa ujaribu vile utakazia hiyo mnyongo. We daktari, nimewadanganya ama ni hivyo? Utafuta vile utakazia hizo manjoti zisitoke, like usimwage before dakika 10, like ina prolong. Hapo ni kwa shughuli ya adventure. Na bado alikuwa anasema if you want to reduce prostate cancer, bado unaweza kuwa unapiganga hiyo shughuli. In as much as anasema that kunyonga sio the only thing yenye inaweza reduce hii prostate, kuna vitu kama pia exercise, lifestyle, hivyo ndio alikuwa anasema. Na bado alikuwa anasema aje that kuna wale watu wazee wenye the more wanazeeka the more muscles zinaendelea kuachana. So unaweza pata mtu ako 80 ama 70 ama hata 60, lakini akinyora mnyoro yendi, like ananyora tu hapa hivi chini. So anasema that ile kitu unafaa ufanye one ni regular practice ama ukuwe na regular sex ndio hizo muscles zikuwe ziko fiti, ama kama wewe hauna hizo shughuli sana unaweza ingilia shughuli za kunyonga. Hey, hebu niulize hapo hivyo kwa mambo za kunyonga bana, nyinyi mmesikia aje hiyo mambo juu? Oh, tena amesema kama lazima unyonge usifinye deki hapa hivi kwa kichwa ati because kuna mavessels zenye zinaweza zikapasuka. Like ukinyonga ujaribu kufanya hiyo shughuli yako ya kunyonga ukae kama mtu mwenye ako mechi, like kama ni senye unatengeneza ikuwe ni senye yako legit. Na pia kama unataka kutoka lazima ufanye vitu kama kusoma, yani ujikeep tu busy tu, ama ikiwezekana kabisa you get a partner. Sio mimi nimekuwa nikisema hizi vitu zote, ni Daktari Moses Kihogu.